Unaweza ukapika chakula, ukaombea chakula, kikaleta upako, kikaleta uponyaji, kwa sababu upako huingia ndani ya vyakula pia. Mchungaji, chakula kinaingia upako, he? Yesu akachukua tonge la ugali, akalichovya, akampa Yuda. Biblia inasema shetani akamuingia. Kwa shetani alikuwa ndani ya tonge. Shetani alikuwa ndani ya tonge, akapewa tonge, akala, akawa shetani. Hesabu 25:1-3, wakala nyama zabihu za wafu, wakafa watu 24,000. Wafalme wa Kwanza 19:8, inuka ule. Alipokula chakula akatembea muda kwa siku 40 kwa nguvu ya kile chakula. Waamuzi 13, Manoa akamwambia yule malaika, subiri kwanza niandae mbuzi. Alipoandaa mbuzi, mbuzi alipoliwa akazaliwa Samson. Mwanzo 18, Sara na Ibrahimu wakaandaa mkate kwa wageni watatu, walipokula wakasema azaliwe Isaka. Kama unalala unaota unakula, jua kuna problem.